Atakiinua na kuondolea kichwa chako na kutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ni ndoto tu. Mwambie mwenzio ndoto tu. Ona, ameota mwingine ameota, alipoona mwenzie ametafasiriwa akasema na ndoto yangu basi na mimi ya kwangu inaweza kuwa thabiti. Kumbe hapana, hii ndoto aliyoota huyu ni kuangamizwa. Baada ya muda akamwambia zile nyundo, wewe utaangamia baada ya siku 3 na wewe utarudi baada ya siku 3. Angalia imani ya Yusufu anavyoelewa kwa habari ya ndoto. Anamwambia hivi, na utakaporudi uende kwa mfalme, basi nenda ukamwambie kwa habari zangu. Ina maana mara nyingi sana tunaota ndoto na hatuelewi maana yake. Hebu sema amen. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao mmeshawahi kumuota mchungaji au baba wa kiroho au mmeshawahi kumuota baba Gwajima au umemwona mtumishi yoyote wa Mungu mbele yako. Jambo la kwanza, sio yeye. Hebu sema amen. Sio nani? Sio yeye. Na ukimwona baba au ukimwona mtumishi wa Mungu yoyote amekutokea kwenye ndoto, kuna mambo matatu unatakiwa uyajue. Usipofanikiwa kuyajua haya ni sawasawa na ni bure ukaota hivyo. Kwa mfano, anachokuambia hicho ndio cha maana, kwa sababu mtumishi wa Mungu yeyote anamwakilisha Mungu. Kila atakachokwambia, akikwambia umebarikiwa, nenda pale, unatakiwa uinuke, uanze, ujue tayari Mungu ameshanipa haki. Hebu sema amen. Unapomwota amekupa nini, amekusaidia nini, amekusemesha nini, hivyo vitu ndivyo vya msingi. Na hapo ndipo ambapo hata asubuhi unatakiwa uamke useme namshukuru Mungu kwa sababu ametenda. Hebu sema amen. Inategemea wapi? Ndotoni, kwamba nimeota nini. Mungu anawaza mimi siwezi kuonekana. Huyu mtu anamwamini nani? Anamwamini mtumishi gani? Anamwamini nani? Ili nimtumie. Unapoona umetokewa na kiongozi kwenye ulimwengu wa rohoni akakwambia fanya hivi na hivi, sio kwamba amependa yeye, ila ni Mungu anakuongoza. Mimi nikwambie, nikutamkie jambo ambalo litakuvusha mahali. Kama ulishawahi kuota unaongozwa na Bwana, ulishawahi kuota unaongozwa na mchungaji, Mungu akuongoze siku zote kwa jina la Yesu. Bwana akuongoze nyakati zote kwa jina la Yesu, na kila uliloliota lililo jema likapate kutokea kwa jina la Yesu. Mabaya nayaondoa, mabaya nayaondoa juu yako mwanangu, ustawi uende mbali sana kwa jina la Yesu. Haleluya! Majeshi, majeshi. Angalia huyu mtu, baada ya muda siku 3 ikatokea. Mara ngapi tumeota ndoto? Umeota anakimbizwa, kumbe inawezekana ukaota unakimbizwa na msiba ukatokea. Kuna jamaa, mimi niwaambie, hebu sema amen. Usijifanye nunda eti baba nimeota ndoto nitaliombea siku kadhaa litatokea. Yaani nakwambia litatokea tu. Hakuna jambo ambalo halitatokea. Nina mama mmoja hapa kanisani. Nadhani juzi alikuwa anajifungua. Anasema hivi, mchungaji, tangia nimekuja hapa kanisani, alizaa mtoto wa kwanza akafa, mtoto wa pili akafa, mtoto wa tatu akafa. Wote wanakufa. Hakuna mtoto anayemzaa hata mmoja. Akaniambia, baba, nimeota ndoto, nimejifungua salama. Nikamwambia hiyo imeshakuwa. Yaani hatuna mjadala, hiyo tayari yani. Hebu sema amen. Nikamwambia hiyo tayari imeshakuwa. Baba, itakuwaje? Maana nikwambia hilo ni pigo. Upoteze, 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 pigo ambalo halipotei. Sisi tumeelewana? Akaniambia baba, nimeota. Nikamwambia mwanangu, imeshakuwa. Ikafika kama saa 6 usiku hivi, saa 8 usiku hivi. Akanipigia simu, mchungaji, niombee, nataka kujifungua. Nikamwombea kwenye simu, hakuamini. Akaniambia mchungaji, na kutumia gari, na kutumia pikipiki, na mpaka uje huko hospitali uniombee. Namwambia hata yani jambo ukishaliota tayari yani halina muda wa kupoteza. Uliota umebarikiwa mwanangu, umeshabarikiwa. Subiria tu majira. Hiyo ni hati miliki umeshapewa. Hebu sema amen. Hiyo ni hati miliki umeshapewa. Kuna mwingine unapewa dhamana, Mungu anakuonesha kwenye familia kuna mauti, na unabaki unakaa unasema tusubirie majira ya Bwana. Mbingu zinakasirika, zinajiuliza umeambiwa hujafanya, umeambiwa fanya hiki hujafanya. Nikwambie jambo moja, ukiota ndoto, ukiota unamwombea mtu, ukiota umefanikiwa, ukiota kuna mauti na Mungu amekuelekeza jinsi ya kuondoa, usichelewe. Asubuhi na mapema inuka vile vile, umekula au haujala, inuka vile vile, wafate vile vile. Kama kumwekea mkono, mwekee mkono. Kama kuomba, muombe kwa jina la Yesu, muombe kwa jina la Yesu. Haleluya! Mbingu zinashangaa.
Mama Besa, umeota ndoto umekaa, tupande tumbaku, tupande manchembe, tupande. Umeota ndoto wachawi wametembea kwenye shamba. Inuka mwenyewe na wewe vile vile, tembea kwenye shamba, inuka na mwenyewe vile vile, fanya jambo kwenye ulimwengu wa roho, usibaki umejiachia, inuka vile vile. Umeota dukani kwako kuna giza, usikae ukasema namsubiri mtumishi wa Bwana. Fanya kwanza. Haleluya! Mwambie mwenzio fanya kwanza. Hebu sema amen. Unafanya kwanza, inawezekana. Unaomba, unamwambia Baba, ondoa hili giza kwa jina la Yesu. Fanya hili jambo, nikwambie, unatakiwa kuwa serious. Mtu wa kiroho yoyote uliopo hapa, nataka uwe serious. Sisi tumeelewana? Ndoto yoyote usiwe na mashaka. Sisi tumeelewana? Mzee Hamisi, usiwe na mashaka. Umeota ndoto, Mungu amekubariki. Umeota ndoto, kuna mauti. Umeota ndoto, usikae ukasema nilishaotaga kwenye ndoto. Wenzio tulishaotaga kwenye ndoto na tukavizuia. Tulishawahi kuota mambo ya ajabu kweli. Mtu kuna ajali nyingi sana nimeziona. Kuna mwanangu mmoja hajaja hapa leo. Mume wake anaendesha magari. Mume wake anaendesha magari. Wakati tunapiga piga zile ajali za matukio, nikamwambia mke wake, nikamwambia muite Alfani aje hapa. Akasema baba Alfani yupo wapi huko? Yupo si Kigoma, anaendesha magari ya Kigoma. Anatoka Kigoma anakuja Kahama, anatoka Kigoma ndio Kahama. Nikamwambia hivyo hivyo akitoka Kigoma jioni afunge safari aje. Hebu sema amen. Ila kuna watu walokole wengine tumelogwa. Ukimwambia hivyo, baba no, yani baba tarudi Uloa, nitakuwa nimechoka sana. Kigoma. Unajua safari ya Kigoma ni mbali. Nitarudi Kigoma nije Kahama, nije tena uniombee baba, afu asubuhi niondoke nikaendeshe gari baba. Itakuwaje? Akapigiwa simu, akaambiwa bwana mchungaji anakuita Uloa. Yupo anaendesha gari anatoka Kigoma. Ameendesha gari kufika sehemu moja akasema hivi, nitaenda. Lakini moyoni mwake alikuwa yani hila hajamaanisha. Akakoswa na lori mara ya kwanza, ya pili tena, ya tatu tena, akasema napitiliza kwa baba moja kwa moja. Nikwambie kuna baadhi ya mambo mengine iko hivi. Hebu sema amen. Tatizo watu tuko hivi. Mimi nimegundua unaweza kumheshimu mganga wa kienyeji lakini sio mtu wa Mungu. Wewe umeshalaaniwa kabla ya kuanza. Mganga wa kienyeji akikwambia I'm coming, nakuja, umeshaandaa kitimoto. Umeshaandaa nchembe, umeshazifukia chini, unamchinjia na kuku. Alafu akija mtumishi wa Mungu anamwambia tu maji ya kunywa mchungaji, haya hapa. Fanya vile vile ulivyokuwa unafanya kwa mganga. Sisi tumeelewana? Kuna nguvu kubwa sana vile ambavyo unavyompokea mtumishi na vile unavyomchukulia. Kwa sababu iko hivi, nikwambie, hata kama kuna mambo tukilingana, tunachotofautiana ni yale mafuta tu yaliyopo juu yangu basi. Hata kama umri tukiwa tunalingana, tuna matukio tunafanya kwa pamoja, tunafanya hivi na hivi, tunafanya hivi na hivi, tunachotofautiana nini? Mungu amenipa neema, yaani kuna mafuta niko nayo ambayo wewe huna. Basi sisi tumeelewana? Kile ambacho ndicho nitakachokwambia ndicho nitakachokuongoza, na kile nitakachokwambia unatakiwa ukifuate vile vile, kwa sababu ndio usalama wako. Mimi na mtu mmoja hapa, siwezi kumtaja jina, kuna matukio huwa tunafanya. Haleluya. Kuna matukio huwa tunayafanya, sio mabaya mazuri yakijulikana ni mabaya, yakijulikana, kuna sehemu yakijulikana mabaya tunafanya na haiondoi heshima ya ubaba. Ikifikia stage ukaona na mbona ni nomo tu, mbona tunaenda naye sehemu fulani pamoja tu, hiyo umeshapoteza. Ninalo neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, hata mimi mwenyewe silielewi. Nikisema mtu anapata nguvu ya kwenda, nikisema uchawi unateketea, nikisema jambo hakuna mganga anayeweza kukuloga, na sio mimi anayesema, ni Yesu Kristo akiwa ndani yangu. Hebu sema amen. Na ndio maana kuna muda unaweza ukaambia pokea uzima ukainuka, pokea afya ukaenda. Ni neno lililopo ndani, na Mungu anajua bwana kuna